Ukisha kufa tu wanakuja wasiomjua Yusufu, kwamba wewe ni mke wa kuolewa tu, rudi kwenu. Mwanamke anajaribu ajitete, ambia rudi kwenu, sisi tuko hapa kina fulani hapo. Alafu siku za leo siku wanalia msiba ndugu zako. Ukishakufa cha kwanza ni kumbana mama. Mwambie kaa hapa, usipige kelele. Nyamaza. Mama anasikitika rafiki yake hayupo, anaambia usipige kelele. Hebu tuonyeshe kitabu cha benki. Tuonyeshe mali. Huyu tunajua ndugu yetu alikuwa anafanya biashara, tuonyeshe pesa ziko wapi. Zipo, zipo, sema. Tunataka tulilie msiba. Sio kulilia msiba, wanataka kuweka mfukoni. Tunataka hiki. Wananuna. Ndugu, wananuna kabisa. Wananuna, ambia hamna, kaa kimya. Kaa kimya. Basi na kaa kimya. Sasa mtu yule pale haipo, maana anakumbuka ameondoka mwenzi. Hasa wanamdhibiti, wanafanya vitu. Yani sasa hivi nilikuwa nazungumza sini hapa ni wapi? Kaambia mwanaume unapokuwa umefika mara popote tu kwa kiwango chochote, lazima uache urithi, uache maandishi, uache vitu vilivyo wazi, kuliko swala la unamwacha mke unafikiri wale ndugu zako hawajui hata mnachumeje. Siku ukifa watakuja tena, wanakuja wamenuna, wanamwambia kaa hapo, nyamaza, wakulia msiba ni sisi, utalieje wewe? Kaa hapo. Anaka ambia sema. Sema. Sema hapa sisi hatulii msiba. Wewe tunalia baada ya kuweka mambo vizuri. Hiki kikoje? Kiko hivi. Na hiki kiko hivi. Na hiki kiko hivi. Kuna madeni yoyote hapa? Kama wanatafuta madeni, hamna, hawalipi, wanataka tu kujua madeni hatuna isipokuwa tuna hela. Anambia fanya hivi, fanya hivi. Sisi sasa hivi tumeokoka. Lazima umwamini mke wako. Ndiye atakayelea kulelea watoto. Halei mtu mwingine zaidi ya mke wako. Na ni lazima tufahamu wanaume, watoto bado hawakulii kwa wababa, wanakulia kwa bibi mzaa mama, kwa wajomba ndio wanakokulia. Kwa baba wadogo hawakulii kabisa. Mimi mwenyewe mama alipokufa nimekulia kwa wajomba, nafahamu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa huko hai, lazima zile haki za watoto wako ziweke vizuri, weka vizuri. Usiwe mjinga, kufa kupo. Hata kama unamiliki, hata kama unaona afya, kufa sio lazima uugue, unaweza ukafa wakati wowote. Angalia mambo, weka vizuri, usiwe mjinga mjinga. Weka vizuri mambo yako, weka vizuri mambo ya urithi wa watoto, mke wako. Hata kama mimi siku moja niliwahi kukaa na watoto wangu hapa, nikamwambia mimi sasa, jamani, mmeanza, mmekuwa mnasoma hapa. Asiyesoma upumbavu wake ataugharamia mwenyewe. Lakini hapa mimi nina hela ya kumsomesha kila mtu. Nitapambana mpaka msome. Mjinga atakula vya ujinga wake. Na mali hii ninayochuma hii, wa kwanza kumiliki ni mke wangu, wala sio kaka yangu wala dada yangu. Hii ya mke wangu. Na nyinyi watoto, yeyote kwa mke wangu huyu, tumejua tulikopata, tulikoanzia. Maana wakati fulani unajua mkituona hivi, lakini kuna mahala alikonivumilia huyo mwanamke. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tumefika hapa kuna mahala aliko. Sasa ule uvumilivu wake na yeye aupate kidogo hivi. Na ndio maana sasa hivi yani sipendi hata nimwache, sio kwamba na yeye anaenda kuhubiri. Yani nikitoka naye nikienda kwenye semina, yeye anakaa hapa, mimi napiga kelele, apumzike, apate nafasi ya kupumzika na yeye. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Apate nafasi ya kupumzika. Siku moja nakuta anasema wajukuu, nikamwambia wana baba zao, wana mama zao, ufike mahala na wewe upumzike. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Sasa ile mali lazima ufike mahala kwa leo kisasa, andika. Mrithishe mke wako kwa sababu sielewi, lakini unapofika mbele za Mungu uliacha kila mmoja wanagawana. Ndugu yangu, nanisikia? Nanisikia Baisekeli. Waoni leo, lakini siku ukiondoka duniani wanakuja.
Tena wakuja wamenuna, wamenuna kabisa, hawajali. Watoto wako wanafika mahali wanapata shida. Ulitumia uzembe, hukutumia akili, ukafikiri utaishi milele. Utaishi milele wewe jiwe. Kama unaishi hivi, weka mambo, anza kuweka mambo taratibu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumzia urithi ambao Yesu ametufanya watoto wa Mungu? Tunao urithi huko mbinguni. Tutaviacha hivi, lakini viko vya milele huko. Tutaondoka kwenye hivi. Yesu yeye bila chenga chenga ametuwekea vya mbinguni, ametuwekea vya milele. Na ndio maana tunafanya kazi hapa. Nataka usiwe mshamba ukiwa hapa duniani. Tumika kama vile ambavyo unaweza ukautumikia mwili. Tumika na mambo ya kiroho. Ziko baraka huko, uko urithi huko, iko asante huko, iko benki ya mbinguni. Usitumike benki ya duniani tu.